Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele na Bwana, songa mbele. Wazalendo, songa mbele, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele. FARDC, songa mbele, songa mbele. Chufe, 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 chofe, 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 chofe. Songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele. Tusikubali kurudi nyuma FARDC, musirudi nyuma FARDC, mupambane na waasi FARDC, M23 warudi kwao, songa mbele, musikubali rudi nyuma FARDC, wazalendo mupambane mpaka mwisho, musikubali kuingiliwa FARDC. Waasi wana mbingu nyingi sana, watatumia fedha kuwamaliza, mutumie akili ya kumaliza. FARDC, FARDC, wazalendo, wazalendo, kila mara shotokani, tumia kungufu kuwatandika, wakitumia silaha muwapige brashe, mkitumia bunduki muwapige brashe. Akikuja mbele yako songea na ngumi, umutandike shotokani kila mara, usikubali FARDC, tuwe wote pamoja. Raia munateseka kwa sababu ya vita iko Kongo. Rais wa Jamhuri Demokrasi Felix, usikubali kurudi nyuma. Karibu tena ndani ya media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu wa saa 5 na dakika 49. Kwa majina ni ripota Nelson. Kwa muda wetu wa habari huyu wa mchana wa leo, tuna mengi ya kuwatangazia. Kabla tuwatangazie habari haya, hacha tusalimie kwanza mashabiki wote kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutokea katika eneo mengine, na kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, kupitia Media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi mara kwa mara, tano kwa tano, kwa sababu mara kwa mara nikileta habari zangu, mashabiki zangu muko wapi? Tayari msigisi mnavyotazama, mkiangalia video ujitahidi kwa kujiabone mara moja, kwa sababu gisi mnaendelea kuingiza views, na ndio tunaomba muendelee kuingiza subscribers, muendelee kujiabone kila mara, kwa sababu ukiangalia video hivi hakikisha hapo chini kwenye kumeandika saboni mara moja, bonyeza hapo mara moja, uingie uwe pamoja na sisi, ukwe mwana memba wa Media Goma TV, mwana memba wa Bukavu TV. Kwa sasa katika habari yetu leo tunazungumzia mashabiki zangu kutokea upande wa Kinshasa, Lubumbashi, eneo yote ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu. Tunawakaribisha kupitia Media Goma TV. Mashabiki wa media kutokea upande wa Ufaransa, Kanada, Australia na kutoka mengine manchi mengine tofauti, mnavyotusikiliza katika habari haya, tunawakaribisha kupitia Media Goma TV. Mashabiki zangu, kuna wale tayari wananiuliza, ndugu yangu, leo unakuja tandika watu ama unakuja kupiga watu? Hapana, mimi kila mara nakuja kwanza na morale, kwa sababu nikija na morale, kwa sababu kuna wale wamepitia mengi, kuna wale wamechanganyikiwa, kuna wale wanapitia vita, lakini nikuja na morale itamsaidia kidogo kujua kama morale nayo ni ya muhimu. Hata kama tunapitia changamoto, tunalala njaa, tunalala porini, tunapigwa na mvua, tunanyeshwa, watoto wanapitia tabu, wazee wetu wanapitia tabu, lakini hacha tuwaburudishe kidogo. Wazalendo watarudisha Kongo, wazalendo FARDC nao watarudisha Kongo, wazale. Kwa nini FARDC? Lakini kitu kimoja kenye mshangazo sasa nakuja kuchambua katika habari haya na kuwakanya na kuwasikiliza na kuwapatia taarifa hili linakuja kupitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika uwanja wa mapambano. Nakuja gusia viongozi wa kiserikali, na gusia viongozi makamanda wanaosimamia vita katika uwanja wa mapambano. Makamanda hawa ndio wanafanya tatizo hili vita la Kongo lisimalizike. Hawa makamanda wanapitia, wanapewa pesa ama chakula ya wanajeshi. Makamanda wanapeleka kwenye wabibi zao, wanapeleka kwenye mandugu zao, wanapelekea mafamilia zao. Watoto wananchi wanaopambania nchi katika porini wanateseka na njaa. Jeshi la FARDC ni kwa nini linashindwa kwenye uwanja wa mapambano? Chanjo ni vitu mbili, emission na chakula. Hizo ndio vitu vyenyewe vinasababisha vita la Kongo linakuwa changamoto kwa sasa. Hili ndio linasababisha vita lenye pari jeshi la Kongo liendelee kuavance, linaendelea kurudi. Kwa sababu gani? Hakuna jinsi utapambana na adui wewe uko njaa, adui ameshiba.
Tayari hiyo mnanisikiliza jinsi ninavyozungumza, itakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu adui yeye tayari amesha kukula, tayari tumbo lake limejaa, tayari amevaa manguo nzuri ya baridi, hatapigwa na baridi, amevaa viatu vyenyewe haviharibiki. Unajipata kwa sasa, hata kama serikali libadilishe ikapeana manguo maviato ikapeana manguo za kujifunika, lakini mahali wanajeshi wetu wa Jamhuri ya Demokrasia wanalala, ni tabu sana, ni tabu sana mahali wanajeshi wetu wa FARDC wanalala. Hey, hey, ni shida. Kuna wanajeshi wamoja walitokea Lubumbashi huko ndani ya Kinshasa, wamesema walikuja kwenye mapigano, wengine wakatokea Kamina, wakakuja mara moja huko Uvira. Wale nilikuwa nikiwaambia wanajeshi wanatokea Kalemi, wanakuja peana ramforo, wamelalamika kupitia hii shida wanapitia huko Uvira, huko Nord Kivu. Wanasema kwa kweli wanapitia maisha tabu zaidi. Hao hawafanane kama ni wanajeshi wa nchi, hao wanafanana kama ni rebeli, tena wale wabaya ni rebeli, wale wanapitia shida mbaya. Kwa sababu gani anazungumza haya? Wao wanaenda katika eneo ya Ravitaillement kutafuta chakula katika shamba, sio kusema serikali inapeana chakula hao katika uwanja mapambano hawapate. Wanasema wanapitia miezi 3 hawajapata chakula kutokea kwa serikali. Wako kwenye mapambano, wanaenda kwenye mashamba ya wakaaji, wakipata kandizi kenyaka jakomaa wanakakata, wanakuja wanakamenya, wanakeka kwenye chungu, wanatengeneza, haina mafuta, haina chumvi, wanakula kwa sababu apiganie maisha yake asikufe. Wengine wanasema hakuna tofauti ya kukufa hapa mara pili, na ndio maana unajipata kwa sasa hili hatua tulikuja kukundua hizo vitu, tunakuja kuangalia hizo changamoto zinapitikana kwa serikali, na ndio tumekuja kuona ndio maana kumbi vita ya Kongo haishe. Ndio kwa maana vita hii watu wakienda kwenye uwanja mapambano, unasikia eneo fulani kumeshikwa, dakika moja unasikia tena waasi wamerejesha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu eneo wanaenda hakuna mwae ya kupata chakula, na serikali ndio iko na uwezo ya kufikisha chakula katika sekta yote, hata kama ndege hakuna uwanja wa ndege. Serikali mkwe mnaangalia manchi mengine jinsi inavyotengeneza, mwangalie mara moja jinsi hata kama wanajeshi wako katika uwanja wa mapambano, ndege inakujaga mara moja, najua pori fulani ndio wanajeshi wa FARDC wako, communication wako, ndege inakuja inatoa chakula mara moja na mwaga katika porini hapo, wanajeshi wanakuja wanasomba wanapeleka katika kwenye kambi zao. Sio kusema mpaka ndege kuje kuweka katika uwanja wa ndege. Mko mnaangalia manchi zingine jinsi inavyoendelea katika uwanja wa mapambano, wanajeshi wa nchi zingine. Serikali ni je, ikiwa katika eneo inapambana ishachukua eneo hiyo, wamepoteza wanajeshi katika eneo kwa sababu ya kupambana, wachukue hizo eneo, lakini dakika moja kumeachiliwa. Mikenge hapo Kakenge, unajua wanajeshi wangapi wamekufa wa FARDC katika sekta ya Kakenge na wanajeshi wa Zalendo ni wengi zaidi, lakini tena mara moja si Kakenge ilirudiwa kwa mikono ya waasi wa M23, simerudi kwa mikono ya M23 na Twirwaneho, na tayari wanajeshi wamepambana juu wachukue eneo hilo, wakarudi nyuma. Sio kurudi nyuma kutaka kwao, ni vitu vyenye hamuelewi. Wanarudi nyuma, hawana masasi, masasi imeisha. Mwanajeshi iko na magazine moja, magazine iko na, inabaki na masasi tano. Yani tuseme kama ile masasi tano anabaki nayo ni ya kumlindia security, ya kumlindia ye mwenyewe, kwa sababu akiona adui anataka kumkaribia anajitandika masasi akufe. Unaelewa vizuri? Sasa ile ni ya kumchunga katika njiani na sasa naona hapa hii masasi inabaki nayo, siwezi kupambana na mtu mwenye na magazine karibu 10, siwezi, inabidi warudi. Ndio maana unajipata kwenye vita, wanajeshi wana uchovu mtatu, mahali ya kulala, chakula, vyombo vya kisilaha hawana, hawana kabisa. Hiyo ninakuhakikishia, kama unataka kujua ukweli wewe, kama unataka kujua, unajua wale watakuja kubishana hapa ni wale wenye hawana mandugu zao katika uwanja mapambano, ni wale wenye hawana chochote kwenye vita hapo. Hao tu wanakaa kwenye mjini ama kwenye kijiji, wanakalia tu kusikiliza mahabari, wakuje kuongea upumbavu ama wakuje kufanya nini, kuweka comment za upumbavu kusema iko hivi, lakini mwenye anajua iko na ndugu yake kwenye vita, ili habari natangaza, anajua ukweli, anajua hii habari ni ya ukweli, kwa sababu watoto wetu wa FARDC wameteseka sana. Watoto wetu wa kizalendo wameteseka sana. Kwanza watoto heri FARDC, watoto wa wazalendo ndio wameteseka vibaya sana. Wanapigania miogo kwa shamba, mwogo wanachoma kwenye moto, unajipata wana... Mungu wangu, Sasa unaenda kupambana sasa, unajipata sasa wanaenda kwenye vita, watoto wetu wazalendo wanaenda kwenye vita, wa ndugu zetu, mabraza zetu, ma grand frère, ma petit frère wanaenda kwenye vita huko, hawana silaha, wanapewa masasi kama tano, masasi tano kweli, mchana mzima hiyo masasi anataitumia haje? Ati kwa sababu yeye ni raia, ati ni soni wale ni viongozi nao wazalendo gisi ni wapumbavu, wameshachanganyikiwa akili, wanapeleka watoto wetu kwenye vita huko, watoto wetu wanauawa kila mara, watoto wazalendo. Mkiona wamama wazazi wanalia huko Uvira, huko Fizi, huko Bibokoboko, watoto wa Bibokoboko wameisha, watoto wa Baraka wameisha huko. Marafiki yangu vijana, mimi nimesoma nao vijana karibu 10 wamekufa wote, watoto wa Fizi kwenye seta. Umoja ndio amebaki, akanambia, ndugu yangu, ungijua tumepitia nini hapa, ni noma zaidi. Tunajuta kwa sababu kujiunga na chama cha serikali. Hata kama tu tulikuwa katika porini, tulikuwa vema kabisa. Hizi mashida vijana tumepoteza kwenye vita hili ni wengi zaidi. Hata tulikuwa kwenye porini, tuko Maimai, kulikuwa tofauti kabisa, hakuna watu walikuwa nakufa kama gisi wamekufa saa hizi. Kijana anaenda kwenye pambana na waasi, ako na mpanga, anapewa silaha iko na masasi tano, kijana hajui kuitumia, anaenda kupambana na mwanajeshi mwenyewe amezoea mambo ya vita. Sasa nikwambie kweli, serikali mnataka hawa vijana ama mnataka wauawe waishi? Ni kama vile wanajeshi wa Twirwaneho, gisi niliwaambia, wanajeshi wa Twirwaneho nao ni raia population, ndio maana nao unasikia wanakufa kila mara kama tunyengelele. Kwa nini wanakufa? Hawana teknike ya vita nao, hawajui strategia ya mapigano, ndio maana nao wanakufa. Ndio maana M23 iliwashika mkwabo hivyo. Sasa jinsi leo shika wapigwaneo, ndio FARDC nao imeshika wanajeshi wa wazalendo hivi. Niliona jana wanajeshi wa FARDC wanafanya mambo, wanajeshi wa wazalendo wanafanya parade. Parade mnafanya ukimbia ndio vita. Ati maye mai maye mai mai yetu mai, hey, mai yetu mai. Huko huko ni noma huko, ndugu yangu, tuwe makini zaidi kwenye uwanja wa mapambano. Ukipewa silaha, ukipewa masasi tano, toka kwenye kijeshi, rudi nyumbani, usaidie mama kupiga chakula, saidia mama kulima shamba. Unapambania nini? Atoa wanakupatia silaha tano, wanapatia masasi tano, lakini tayari na mkwe na mateknike wa mkubali viongozi wa wazalendo kwanza, nyinyi msharogwa na pesa. Viongozi wa wazalendo waishapewa pesa mpaka wamerogwa, wamechanganyikiwa, wanapewa pesa mpaka anaenda kuisha vijana wetu katika porini. Vijana hawana tekniki ya vita, hata wale viongozi hawana tekniki ya vita. Wa viongozi unajua ni wangapi wamekufa ndani ya Uvira hapa? Viongozi wamekufa ni wengi zaidi. Viongozi wamekufa kwenye vita ni wengi zaidi. Ile tasa habari waza kila mara Uvira nazika, Fizi tunazika, Baraka tunazika, na wale wanazikwa ni wale wanajulikana. Wale wajulikane ni kukuacha tu porini pale mara moja, mambo inaishia hapo. Watu wangu mnaponisikiza kupitia media Goma TV, subscribe, like, comment. Tatizo ya Kongo ni moja. Vita la Kongo kwa sababu gani aliishi? Liko na wasaliti wengi, na kuna wengine wanaprofite vita ya Kongo iendelee, na wale wote wanaosapoti vita la Kongo liendelee. Kongo ndio hivyo inaendelea. Mama Dundala, mnamkumbuka Mama Dundala alipambana akafika mwisho akakufa kwa sababu wenzake walimsaliti, kwa sababu alipambana vita kashimama ya Goma. Mnakumbuka 20 mwaka 2020 na 12. Kisha utakuja kusema nini jamani? Inabidi watu wajitambue na watu wajielewe kupitia Media Goma TV na kutakia heri njema. Bye bye.